Mirindimo ya kampeni za Azimio kaunti ya Bomet na Kericho. Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wakianza na ibada katika kanisa Katoliki eneo la Bomet na kuwaomba Wakenya kuishi bila uhasama haswa wakati huu wa uchaguzi.
Tusimame pamoja kama Wakristo, tuungane pamoja. Hata ingawaje ni wakati wa kampeni, hakuna uadui.
Baadaye shughuli za kujizolea umaarufu zikianza kaunti ya Bomet na Kericho, eneo linaloaminika kuwa ngome ya naibu rais William Ruto.
Hii uchaguzi ya 2022 hii ya mwezi ujao, hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Msidanganywe, mubaki nje.
You cannot come back to the people in 2022, 10 years after, with a wheelbarrow, my friend. It is not possible. Kama hukuweza kufanya kuanzia 2013, there is absolutely no way you will be able to do in 2022.
Tusimame pamoja, tutafute nchi ambayo itatupatia sote huduma sawa.
Tarehe 9 mwezi wa 8 kura ya urais itakuwa ya nani? Raila Amolo Odinga.
Hapa Odinga akisisitiza kuwa uchaguzi ni ushindani tu na uhasama haipaswi kuingizwa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Mimi niliweka watu wengi sana kutoka eneo hii katika serikali yangu. Walikuwa wengi Wakale kushinda Wajaluo katika serikali yangu, sivyo? Kwa sisi tuko pamoja, ni watu moja. Nataka nyinyi muone mimi kama mmoja wenu.
Licha ya tofauti yake na naibu rais William Ruto, Odinga anadai hana chuki na jamii ya Kalenjin.
Vile mmenibatiza mimi bado yuko Arap Bey. Na mimi sina chuki. Wale ambao tunapingana nao ni wandugu wetu, sio? Mimi siwezi kuwaumiza. Watakaa hapa katika taifa letu. Hii ni mchuano tu.
Kulingana na kundi la Azimio, viongozi hawapaswi kuchaguliwa kwa misingi ya ukabila.
Mubadilishe nia ili good part of you people wawe ndani ya serikali. Hii serikali ya Raila Amolo Odinga.
Swala ibuka eneo la Kericho likiwa mashine zilizozinduliwa kuchuna majani chai, wenyeji wakitoa malalamishi kuwa matumizi ya mashine hizo zimewakosesha ajira.
Vijana yetu mpaka wapate kazi. Hiyo kileta hiyo machine, hiyo kazi mingi itapotea katika taifa letu. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo mambo pale mimi na Atwoli tuko pamoja.
Wale wengine ndugu zetu ni ndugu zetu kabisa. Mkiwapatia nafasi kazi watakuja hapa, badala ya kusaidia kutoa mashine ni kugawa hii land.
Viongozi nao wakihakikishia Odinga ngome hii itasimama naye Wakenya watakapoelekea kwa uchaguzi mkuu.
These people are ready for you, and I hope you are ready for them. As you plan your government, include us.
And we women feel that you have honored us by giving us this lady to be our next deputy president.
Baba anaingia na 70%. Sasa watu wa Bomet mnataka kuwa pande ya ushindi ama pande ile ingine?
Hapa tunapea baba 40%. Kwa hivyo kwa 15 strong yake kuna 40%.
Kina mama tujitokeze pamoja na wazee tumpigie baba kura.
Kwa hivyo baba, utapata kiti, umejionea. Na niko tayari, mimi ni askari yako, I am your foot soldier on the ground, kufa na kupona.
Naye mgombea mwenza wake Odinga Martha Karua akiwahakikishia wapinzani kuwa serikali ya Azimio haitawadhulumu iwapo itatoa ushindi mwezi ujao.
Shida zenu tutakuwa tunaongea, kwa vile hutaogopa kuambia mama mwenzako, tutakuwa tunazitatua. Na wasee msione kama hamko, si ni mama anawachunga. Basi kila mtu kwa jamii, tukiwa kwa hiyo nyumba ya uongozi na kinara wangu, kila Mkenya atakuwa amechungwa.
Kutoka kaunti za Bomet na Kericho ambazo zinaaminika kuwa ngome yake naibu rais William Ruto, kinara wa Azimio Raila Odinga sasa ataelekea katika kaunti ya Narok kabla ya kutua eneo la Pwani. Martin Opio, K24 TV, kaunti ya Bomet.